Viewers, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Kama mnavyoona hawa ni broiler tena. Hawa wanapata chanjo ya mwisho, chanjo ya nne ya gombolo. Tukumbuke tu tuliwapa kwanza chanjo ya kwanza ilikuwa ni Newcastle siku ya 7, siku ya 14 tukawapatia gombolo, siku ya 21 tukawapatia Newcastle, na leo ni siku ya 28 tumewapatia pia gombolo. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema before kwamba tunawapa gombolo mara mbili na Newcastle mara mbili, ndio tunakuwa tumemaliza chanjo zetu kwa vifaranga. Gombolo mara mbili na Newcastle mara mbili, tunakuwa tumemaliza chanjo yetu kwa vifaranga. Sasa hawa kwa sababu wanaingia sokoni, hatuwezi kusema kwamba tutawachoma ndui kwa sababu safari yao imefikia ukingoni. Lakini wangekuwa sasa baada ya siku mbili tatu tungewapa ndui. Lakini hawa kwa sababu wanaingia sokoni na wanaenda kuliwa, sidhani sana kama nitawapa hiyo chanjo, kwa sababu unajua hizi dawa kwa broiler zinakaa muda mfupi alafu watu wanaenda kula. Maana yake wanaokula wanakula sumu nyingi kutoka kwenye dawa za hawa kuku. Kwa hiyo sio salama sana kuendelea kuwapa chanjo mpaka ya mwisho kabisa ya ndui. Na hata hii gombolo hii ni kwa sababu tu nimekuwa muoga na sijui kwamba wanaweza wakasurvive kama nisingewapa hii, kwa sababu ndo nimeanza kufuga kwa mara ya kwanza. Lakini kiukweli si salama sana kuwapa hawa kuku dawa mpaka siku ambazo wanaenda kuliwa. Lakini what can I say now? Watu wanadai kwamba tufugie kuku wa bei nafuu sisi tuweze kununua, au kuku wako unaouza bei kubwa sisi hatuwawezi. So inabidi tu ufanye ili uweze kukutana na soko lililopo na watu wa aina mbalimbali katika jamii. Jamii tuna mchanganyiko wa watu wengi wenye nafasi tofauti tofauti kiuchumi. Kwa hivi unawapa watu kile kitu wanadai. Kwa hivi hawa leo ndo wanapata hii chanjo ya mwisho na hawatapata tena chanjo zaidi. Tutaendelea nao na vitamini kwa ajili ya kuhamasisha kuendelea kula chakula, na nafikiri wiki hii tutaanza kutangaza soko, maana tayari wameshakuwa wakubwa. Naweza ukawaona hawa, naweza ukawaona ni wakubwa kabisa. Asanteni kwa kuwa pamoja nami toka tulivyowapokea siku ya kwanza mpaka tukaanza nao chanjo siku ya kwanza, ya 7, ya 14, ya 21 mpaka leo tumemaliza. Ninawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Tuendelee kujifunza na tuendelee kuangalia hii chaneli yetu na kuifuatilia chaneli yetu ya Testimony TV kwa sababu inatoa elimu, inatusaidia na pia inatuhamasisha tuweze kufuga. Wacha tufuge kuku kwa faida, tufuge kuku kwa ajili ya maendeleo ya familia zetu. Kuku wanalipa, asikudanganye mtu, kuku wanalipa. Asanteni sana. Jumapili ya leo nimewapa chanjo ya gombolo hawa broiler na kroiler. Hii ndio ilikuwa Jumapili yetu na ni chanjo yetu ya mwisho kwa gombolo, lakini ni chanjo yetu ya pili kwa kroiler. Asanteni sana, nawapenda. Mungu awatunze, Mungu awabariki. Tuendelee kusubscribe, kushare, kucomment na tuweze kualika na wenzetu pia waweze kuja kutembelea chaneli yetu na waweze kusubscribe chaneli yetu iweze kukua. Ninawapenda sana. Mungu awatunze. I love you all. Mwah. Ciao.